Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana, na karibu mpendwa popote pale ulipo wakati huu, na ili nikaweze kukuletea neno la Bwana siku hii ya leo. Nataka tukaweze kuangalia ama nataka tukaweze kuongea kuhusu maombi. Leo nataka tukaweze kuongea kuhusu maombi na tukaweze kujua maombi ni nini na jinsi ambavyo unaweza ukamsikia Mungu wakati unapoomba, kwa sababu wakati mwingine huwa tunaomba lakini huwa hatumsikii Mungu, ama wakati mwingine huwa tunaomba lakini tunakosa kupata majibu ya maombi yetu. Tutaangalia mambo mawili matatu na ili tukaweze kuelewa na kujua shida inaweza kuwa iko wapi. Na kwa hiyo nataka tukaweze kuangalia kitabu kile cha Yakobo 4 na mstari wa 3. Na Yakobo anasema ya kwamba hata mwaomba wala hampati kwa sababu munaomba vibaya. Hivyo ndivyo neno la Bwana linavyosema ya kwamba hata munaomba wala hampati ni kwa sababu munaomba vibaya. Na kuna uwezekano hatujui kuomba. Mpendwa, kuna uwezekano mkubwa sana tunaweza kuwa, na utakubaliana na mimi, wakati mwingi tunaomba vile ambavyo sivyo, na tukiomba vile ambavyo sivyo, basi maombi yetu yanakosa kujibiwa. Na kwa hiyo ningependa tukaweze kuangalia mambo mawili matatu kuhusu maombi. Na kuna wakati ilifika wanafunzi wa Yesu wakamwendea Bwana wakamwambia, tufundishe maombi. Neno hili limekuwa nikiliwaza sana. Kwa nini wanafunzi wa Yesu walimwambia Bwana, tufundishe maombi, tufundishe kuomba? Kuna uwezekano walikuwa hawajui kuomba. Ni wewe ninauliza, je, kuna uwezekano wanafunzi wa Yesu walikuwa hawajui kuomba, ama ni kwa sababu walitamani maisha ya Yesu ya maombi? Kwa sababu Kristo aliishi katika maisha ya kuomba. Na kwa hivyo walienda kwake wakamwambia, tufundishe jinsi ya kuomba, kwa sababu maybe hawakujua kuomba, ama ni kwa sababu walitambua umuhimu wa maombi katika maisha na huduma ya Kristo, kwa sababu walikaa na Yesu na walikuwa wanamuona vile ambavyo alivyojitolea hasa majira ya usiku kwenda kumwomba Bwana. Na pengine waliona jinsi Yesu Kristo Mwokozi wetu mara kwa mara alijitenga na kuomba, na alipokuwa anaomba waliona nguvu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wakaona ukaribu sana wake na Mungu katika maombi. Na kwa hiyo ni vyema tukaweze kujiuliza kama Wakristiano ambao wanampenda Mungu na watu ambao wanatamani maombi yao yakajibiwe, kwa nini wanafunzi wa Yesu walimwambia Bwana, tufundishe maombi? Na kwa hiyo mpendwa, Yesu hakuwaignore, aliwafundisha maombi, kwa sababu tunamuona Bwana akiwaambia ombeni hivi, Baba yetu aliye mbinguni. Aliwafundisha maombi ambayo yanaambatana na mapenzi ya Mungu. Na ndiyo manake Yakobo akatutangulia kutuambia tunakosa majibu ya maombi yetu ni kwa sababu tunaomba vibaya. Na si kuomba tu vibaya, nitakuonyesha mambo mengine mawili mawili tu ambayo yanaweza yakazuia maombi yetu yakajibiwe. Lakini kabla ya hapo, wacha tukaweze kuangalia maombi. Maombi ni nini? What is prayer? Unajua sehemu zile tumetoka na kule tumelelewa, watu wametoka katika mambo tofauti.
mambo tofauti, na huenda vile ambavyo ulivyofundishwa sivyo, maybe ndivyo ama sivyo. Na kwa hiyo ni vyema tukaweze kujua maombi ni nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nikaweze kukuambia what is prayer. Kwa hiyo nataka tukaweze kuangalia maombi ni nini, ili unapoenda mbele za Bwana ukaweze kuelewa ni kitu gani ambacho inahitajika ukakifanye. Na maombi yanafafanuliwa kama njia ya kuwasiliana na Mungu. Na katika njia hiyo huwa inaruhusu watu kibinafsi, mtu kibinafsi kueleza mawazo yake, kueleza hisia zake mbele za Bwana. Wakati mwingine ni shukurani, na vile vile wakati mwingine ni tamaa. Sababu wakati mwingi tunapoenda mbele za Bwana huwa tunaenda na tamaa zetu. Yakobo pale tumetangulia kusoma, ikimalizia inasema ya kwamba sababu tunaomba ili tuvitumie vibaya. Tunaomba na tunakosa kujibiwa kwa sababu tunataka tukiomba tukipewa tuvitumie vibaya. Kwa hivyo kuna uwezekano watu wengi wanapoenda mbele za Bwana wanaenda kuomba kulingana na tamaa zao. Bwana asifiwe sana. Na wengine ni kutafuta mwongozo katika maisha, wengine ni faraja, wengine wanataka nguvu za mambo haya ama mambo yale mengine. Wakati mwingine huwa tunaona wakati mwingine tumeenda katika maombi ya kufunga na kuomba, tunatafuta nguvu, ambapo si vibaya, lakini si lazima ufunge maombi ya kuomba na maombi ya kufunga na kula kwa sababu ya kutafuta nguvu. So kupitia maombi watu hujenga mahusiano mazuri na Mungu na wanapata kuunganishwa kibinafsi katika hali ya kukua kiroho kupitia maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na vile vile wanajipatanisha na mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine unapoenda mbele za Bwana katika hali ya kuomba, unakaa kimya. Hata kukaa kimya na bila kuongea jambo lolote pia ni kuomba, kwa sababu si lazima ufungue mdomo wakati unaomba. Tukiangalia Ana wa Elkana katika kile kitabu cha Samueli, alipoenda mbele za mtu wa Mungu Eli kuhani, midomo yake ilikuwa ina yumba yumba, na Eli akadhani mwanamke yule amelewa na pombe, lakini Biblia inasema kwamba alimwambia mtumishi wa Mungu, mimi sijalewa, lakini ninaumimina moyo wangu mbele za Bwana, sababu alikuwa anapitia kipindi. Kwa hivyo tumeona ya kwamba ni njia rahisi ya communication, na hapa ndipo nataka tukaweza kuangalia ni njia rahisi ya mtu kucommunicate, ana communicate, ni communication. Communication inamaanisha nini? Communication inamaanisha ni watu wawili ambao wanawasiliana, ni watu wawili ambao wanaongeleshana. Na hapa ndipo tumejipata tuna shida kubwa kama Wakristiano, sababu tunapoenda mbele za Bwana hatupatii Mungu nafasi atuzungumzie. Ni sisi tu huwa tunazungumza. Ukienda kuomba ni hupatii Mungu nafasi akuongeleshe. Na wakati mwingi tunashindwa ni kitu gani kinafanyika, kwa sababu umeenda papa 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 papa, ukitoka pale umechoka na haujapata majibu ya maombi yako. Sisemi ni vibaya, usinichukulie vibaya. Sisemi ni vibaya kupiga ama kuomba kwa nguvu, lakini ni vizuri sana wakati unaomba kuisikia sauti ya Mungu anasema nini, kwa sababu umeenda pale mkawasiliane. Maombi ni njia ya communication. Unapowasiliana na mtu na simu, huwa unamuongelesha alafu unanyamaza akujibu, na ukiongea sana na kuambia please, sijakusikia, rudia. Hiyo ni communication ya simu, na haina utofauti mkubwa na communication ya maombi, sababu unapoenda mbele za Bwana, mpendwa, katika hali ya kuomba, inahitajika upatie Mungu nafasi akuongeleshe, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mwanawe, na Mungu yuko radhi kusikia ni shida gani uko nayo akusaidie. Wakati huo ambao umeenda mahali pale mbele za Bwana, ni vyema tukajifundishe, na ndio maana yake nikaona ya kwamba leo tukajifundishe kuhusu maombi, kwa sababu huenda hata sisi hatujui kuomba, na no wonder ndio maana yake maombi mengi hayajajibiwa. Na kama Mungu alijibu, basi hatukusikia Mungu alipokuwa anaongea wakati ule tulipokuwa tunaomba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jifundishe mpendwa, unapoenda kuomba, enda ukaombe, na ni vizuri sana kuomba, sababu tumeona ya kwamba tunapoomba tunapata nguvu, tunapoomba tunajengeka kiroho, tunapoomba tunabomoa ngome ambazo zimekuwa kinyume na maisha yetu. Tunapoomba kuna mambo huwa yanabadilika. Tunapoomba huwa Yesu anasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Na kwa hiyo inamaanisha kwamba unapoenda kuomba ujue utapewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo ni vyema ukasikize unapoomba. Kitu cha kwanza ukaweze kuelewa kwamba unayemuomba ni baba yako, na masikio yake yako wazi ya kusikize. Na neno linasema ya kwamba, Biblia huwa inasema ya kwamba masikio ya Mungu si kiziwi. Kwa hivyo yeye anakusikia wakati unapoomba. Kwa hivyo kwa nini basi unapoenda mbele za Bwana kuomba, unaomba, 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 lakini haupatii Mungu nafasi akuzungumzie? Mungu atakuzungumziaje wakati unapoomba? Nitakueleza vile ambavyo Mungu atakavyokuzungumzia wakati unaomba. Pengine umeenda pale na issue fulani, uko na changamoto fulani, ama maybe wewe ni mgonjwa. Kwa mfano wewe ni mgonjwa na unataka uponyaji, unataka Yesu akakuguse, lakini wakati unapoendelea kuomba unasikia Roho Mtakatifu wa Bwana ameliweka neno lake katika moyo wako. Hiyo ni sauti ya Mungu. Roho wa Bwana anaweza akaliweka kwa sababu wewe umekuwa ni mtu ambaye unasoma neno la Mungu, na kwa hivyo una wingi wa neno katika maisha yako, una wingi wa neno la Bwana katika moyo wako. Na kwa hiyo unapoenda kuombea hiyo issue, kama ni ya ugonjwa, unasikia Mungu ameliweka neno lake, Roho Mtakatifu wa Bwana ameliweka neno katika moyo wako ya kwamba kwa ajili ya kupigwa kwako tumepata uponyaji. Isaya 53 and verse 5. Kwa ajili ya mapigo yako tumepata uponyaji. Na unalisikia hilo neno kwa upole na kwa amani likinenea moyo wako. Hiyo ni sauti ya Mungu ya kwamba kwa mapigo ya Kristo tumepokea uzima, tumepokea uponyaji. Unasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikinena na moyo wako, atakayeliitia jina la Yesu ataponywa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni sauti ya Mungu ambayo inakunenea wakati uko pale kwa kuomba. Unaomba tu, lakini sikio lako la rohoni liko wazi. Sikio lako la rohoni liko wazi likasikie atakavyosema Bwana na maisha yako. Sababu ni muhimu sana unapoomba kutamani sana kusikia atakachokuambia baba yako, kwa sababu atakachokuambia hicho ndicho ulikuwa unachokihitaji, na hicho ndicho kitakachokusaidia kutatua hilo tatizo ambalo linakusumbua kwa wakati huu. Nataka niongee mambo mawili ambayo yamekuwa ni kizungumkuti katika maisha yetu wakati tunapoomba maombi mbele za Bwana. Jambo la kwanza ni imani. Kwa sababu unapoenda mbele za Bwana Ni kama vile Waebrania anavyosema. Wacha tukaangalia kitabu cha Waebrania, Waebrania mlango wa 11. Hebrews. Ni neno ambalo tunalijua sana. Mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hivyo ni lazima uwe na faith wakati unapoenda mbele za Bwana katika hilo tatizo, moyo wako ukaamini, kwa sababu Biblia inatufundisha na neno linasema ya kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa sababu kila mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ni lazima uamini ya kwamba Mungu yuko na huwa anawapa thawabu wale ambao huwa wanamtafuta. Ukienda mbele za Bwana umeenda kumtafuta, na kwa hiyo ukienda kumtafuta inahitajika ukaelewe katika moyo wako, ujue ya kwamba unayeenda kwake anasikia, kwa sababu si kiziwi. Bwana asifiwe sana. Hicho ni kitu cha kwanza, imani. Sababu tunaomba lakini hatuna imani. Tunaomba lakini kile tumekiombea hatukiamini. Tunaomba lakini lile neno ambalo Roho Mtakatifu wa Bwana aliliweka wakati tulikuwa tunaomba hatuliamini. Sasa kama huliamini lile neno ambalo ulikuwa unaliombea, basi utapokeaje muujiza? Sababu tumekosa kupokea miujiza yetu kwa sababu tunapoenda mbele za Bwana katika hali ya maombi, tunaenda lakini imani zetu zihaba. Imani zetu ni ndogo sana, ama hata kabisa hatuna imani. Ukitoka pale unaanza kuwaza lile shida ambalo umelipeleka mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Unapoenda mbele za Bwana unaenda ili Mungu akakusaidie, ili Mungu akabebe mzigo wako. Mtu akikwambia nipatie huo mzigo nibebe, unashughulika nao wa kazi gani? Amejitolea akusaidie kwa sababu umechoka. Ameona unasumbuka, ameona umechoka, ameona unateseka. Sasa akakwambia wacha huu mzigo nikusaidie. Na anapokusaidia inahitajika una relax, kwa sababu yeye ana uwezo na ana nguvu ya kusaidia katika huo mzigo. Mtu wa Mungu, kitu cha kwanza uendapo kuomba, uwe na imani ya kwamba unayemwomba yeye ni mwaminifu na huwa anawapatia thawabu wale ambao huwa wanamtafuta. Jambo lingine, nimekuambia nitakupa mambo mawili. Jambo hilo lingine ambalo linazuia sisi kupokea muujiza wa maombi yetu ni kitu ambacho kinaitwa belief, kuamini. Tunaomba tunaomba lakini hatuamini. Tumetangulia na faith ambayo ni imani. Unaomba lakini hauna imani na kile ambacho unakiombea. Unaweza ukawa na imani lakini huamini. Bwana asifiwe sana. Sababu kuna imani, kuna faith and kuna belief. So inahitajika ukajiulize, ukipeleka issue mbele za baba yako, huwa unaamini ya kwamba atatenda? Sababu hilo ni jambo lingine ambalo litazuia wewe kupokea muujiza wako unapoenda mbele za Bwana. Tumeona mambo kama matatu sasa. Jambo la kwanza ni lile tumeangalia tukaona ya kwamba tunapoenda hatupatii Mungu nafasi atuzungumzie, na kwa hiyo mambo yanazidi unga na mambo yanazidi kuharibika, kwa sababu nikiomba na nimetoka pale sikusikia direction ya Mungu kuhusu hiyo issue, unataka kuniambia nitasaidika vipi? Na kama nimesikia, je, kama nimesikia vile Mungu alivyoniambia, Mungu ameniambia ya kwamba Joel nitakuponya, akiniambia kupitia neno lake wakati ninapoomba, Sauti yake nikaisikia, kwa jina la Yesu nikaisikia sauti ya Mungu. Na wakati mwingine vile vile Mungu huwa anaongea na watu wakati wamelala. Unaweza ukaenda ukaomba maybe ni usiku na ukamaliza na ukatulia mbele za Bwana, akakunenea na akakupitia katika ndoto na akakwambia jinsi ya kutatua hilo tatizo. Je, anapokunenea Bwana katika hali hiyo, je, una imani? Una imani ya kwamba vile Mungu alivyosema, do you have faith ya kwamba alivyosema Bwana atatenda? Na kama uko na faith, je, unaamini ya kwamba alivyosema Bwana atatenda? Na kama ile issue ulikuwa unaiombea Bwana ameishughulikia. Kuna pastor rafiki yangu, na unajua wakati unapoendelea kukua kiroho, wakati unapoendelea kulisoma neno la Bwana, wakati unapoendelea kutangamana na watumishi wa Mungu, unapata elimu ya kiroho. Na kuna pastor rafiki yangu aliniambia yeye alijifundisha kitu kimoja, ya kwamba anapopeleka issue mbele za Bwana anawachanaga nayo, kwa sababu anajua ya kwamba na anaamini aliyepeleka kwake yeye si kigeugeu. Kwa hivyo nataka tukaangalie jambo la pili hapa, ama tuliita la tatu, ambalo linasema ya kwamba ni to believe, kuamini. Kitabu cha Marko 11:23, na neno hili ninalipenda sana hata mimi. Amin nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Amin, kuamini. Bwana asifiwe sana. 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, yoyote, Biblia haijasema hiki ama kile, imesema yeyote, chochote kile ambacho unaenda mbele za Bwana katika hali ya kuomba, ukisali, aminini ya kwamba munayapokea nayo yatakuwa ni yenu. Jina la Bwana lipewe sifa. Aminini ya kwamba mumeyapokea nayo yatakuwa ni ya kwenu. Hivyo ndivyo Biblia inatufundisha ya kwamba unapokuwa unaenda mbele za Bwana katika hali ya kusali na katika hali ya kuomba, kile unachokiombea katika moyo wako unaamini. Mchungaji wangu aliniambia juzi, akaniambia kwamba ile shida tuko nayo kubwa ni kwa sababu ya kwamba eti hata kile ambacho tunakiombea hatukiamini, na hata yule ambaye tunayemwomba pia naye hatumwamini. Hiyo ndio ile shida kubwa ambayo tuko nayo kama watoto wa Mungu, ya kwamba tunapoenda mbele za Mungu Baba yetu wa mbinguni, mwenye mbingu na dunia na vyote vilivyomo, hatuamini ya kwamba anaweza akatusaidia, anaweza akatatua hilo tatizo. Na tukitoka pale mioyo yetu imesoroteka, ili hali tulienda kuongea na mfalme wa dunia yote na Baba wa mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Na huyo mchungaji aliniambia, alisomaga hili neno, aliniambia mi Joel, wakati nimepeleka shida yangu mbele za Bwana na wachanaga nayo, kwa sababu ameniambia already niamini imekuwa ni ya kwangu. Kuamini ni kufanya nini? Okay, umeenda ukaomba na unaumwa, maybe umeenda mbele za Bwana, wacha nitumie ugonjwa kwa sababu ndio nasikia Roho wa Bwana akinisaidia. Na Bwana akakwambia kwamba nitakuponya. Nitakuponya aje? Ukaisikia sauti ya Mungu ikikwambia Isaya 53 and verse 5, kwa sababu ya kupigwa kwake tulipata uponyaji. Ninalipenda neno hilo. Lakini sasa bado unaumwa. Utafanya nini? Ni lile neno ambalo ulilopewa utaendelea kulinena. Hautonyamaza, hautoumwa na uendelee kunyamaza. Ni ile hali uko nayo uendelee kuiambia ya kwamba kwa mapigo yake Kristo nimepokea uponyaji. Kwa mapigo yake Yesu Kristo, kwa mapigo yake Bwana uchungu umeniondoka. Unaendelea ukikiri lile neno katika maisha yako, na the more unaendelea kulikiri lile neno, ule ugonjwa unaendelea kuisha, kwa sababu aliyekuambia amekuambia kwa sababu atakuponya. Hawezi akakwambia kama hawezi kukuponya. Amekuambia ili akutie moyo, akuondolee hofu ya moyo, ili ukaweze kuelewa kwamba yuko pamoja na wewe. Katika hali hiyo, Mungu unapoenda mbele zake na kukujibu na kukunenea, huwa anakunenea ili akutie moyo, akwambie niko pamoja na wewe katika hali hii, nitakusaidia. Na kwa hivyo akikupatia maandiko ambayo yanahusiana na ile hali uko nayo, na usikia kwamba kweli hii ni sauti ya Mungu iliyoninenea, kwa sababu sauti ni nyingi, lakini sauti ya Mungu utaisikia tu kwa sababu ina upole na ina amani. Sauti ya Mungu iko na peace. Mungu anapokuongelesha unapoomba, utasikia amani ingine. Kama ulikuwa umeenda pale ukiwa na matatizo, ukitoka pale unasikia kwamba ni kama kuna mtu amekutoa mzigo, kuna mtu ambaye ametwika mzigo wako, ameuchukua mzigo wako, na unatoka mahali pale ukiwa na amani nyingi. Ujua kwamba ni Bwana amekutana na issue yako. Endelea kulikiri lile neno ambalo Roho Mtakatifu wa Bwana alikupatia. Endelea kulikiri hata kama uchungu unazidi, endelea kulikiri, kwa mapigo yake Kristo nimepokea uponyaji. Mpendwa, utapona shetani akipenda ama asipende, kwa sababu ni Mungu amekuhakikishia ya kwamba atakuponya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hivyo leo niliona tukaweza kuangalia neno hili kuhusu maombi, na ni vyema ukaweza kujua ya kwamba unapoenda mbele za Bwana hauendagi tu mbele za Bwana, lakini huwa unaenda kuwasiliana na Mungu, huwa unaenda kuwasiliana na Jehova. Jina la Bwana lipewe sifa. Huwa unaenda kuwasiliana na Baba yako, na wakati unapoenda kuwasiliana na Mungu ni vyema ukaweze kuelewa ya kwamba yeye anasikia na kwa wakati wake atakujibu. Si Bwana akubariki na uwe na wakati mwema. Ninakupenda na ninakuombea kwa jina la Yesu. Shalom.